Yeah, kwa majina yangu naitwa Edgar Method Katembo, ni mwakilishi wa kilabu cha Mabibo Boys. Leo ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa 4, ni siku ambapo tulikuwa tunafanya mkutano wetu mkuu wa wilaya yetu ya Ubungo. Of course ajenda zilikuwa takriban kama 11, lakini ni kweli ajenda ya uchaguzi ni kama imechukua nafasi kwa sababu sisi kama UFA tuna nafasi 4 ambazo ziko wazi. Yes, marehemu mwenyekiti wetu alifariki mwaka jana, lakini pia makamu wa kwanza wa mwenyekiti ambaye kama makazi ya Dar es Salaam kahamia mkoani, na pia nafasi za wajumbe wanne kwa maana wawakilishi wa zoni C na D. Tuko hapa leo katika ajenda ya uchaguzi, tumewapa maelekezo viongozi wetu wa UFA, lakini pia wasimamizi wa michezo wilaya ya Ubungo, kwa maana ya tunahitaji ufanyike uchaguzi mdogo wa kuziba nafasi ambazo ziko wazi. Kwa ndio ajenda ambayo sisi tumewakabidhi hao viongozi wetu.
Sasa kwa pamoja pengine mmekubaliana nini?
Kwa pamoja tumekubaliana kwa sababu katiba yetu ya Ubungo katika swala la uchaguzi linasema kama tunajaza nafasi ambazo ziko wazi, kuna siku 90 za UFA kufanya, kuitisha na kusimamia na kufanya uchaguzi. Kwa hiyo sisi kama vilabu tumewaelekeza kwa haraka kwa sababu jaribu kuona uchaguzi mkuu wa UFA utafanyika 2025. Kama tutadelay manake tutafanya uchaguzi mwakani alafu tutapata mwaka tena, kwa itakuwa imesogeleana. Kwa hiyo tunapush uchaguzi ufanyike haraka ili Ubungo uongozi ukamilike, tutimize malengo ambayo tumekubaliana kwa pamoja.
Si kuna uchaguzi ambao ulifanyika, ulipangwa kufanyika tarehe 4. Vipi?
Yes, kuna hilo zengo la uchaguzi wa tarehe 4, lakini mwisho wa siku ule uchaguzi of course ni maelekezo ambayo tulipata kutoka DRFA, lakini ulikuwa na sintofahamu nyingi sana. Moja kati ya sintofahamu ni kwamba okay, tarehe 4 kuna watu walikutana sehemu fulani landmark, lakini walipokutana wajumbe wote wanaona wa UFA kwenye kile kikao pia hawakuwepo. Kwa sijui ni kina nani walienda kufanya ule uchaguzi na sijui hata huo uchaguzi umemchagua nani na nani. Kwa sisi hatutambui uchaguzi umefanyika.
Kwa nini ninyi hamkuwepo wakati ilikuwa ni maelekezo?
Sisi hatukuwepo kwa sababu siku mbili nyuma kabla ya tarehe 4 ofisi ya serikali wilaya ya Ubungo kwa maana ofisi ya DAS ilitoa maelekezo UFA viongozi kamati tendaji warudi kwenye vikao vyao vya ndani warekebishe tofauti zao kabla kuelekea kwenye uchaguzi mdogo wa kuziba nafasi zao. Lakini wote ambao tunasikia walikuwepo huko pia walipokea pia maelekezo ya DAS na walisaini makubaliano kwamba leo tarehe 7 mwezi wa 11 ndio ufanyike mkutano mkuu ambapo kama kuna hoja ya uchaguzi pia itafanyika leo tarehe 7 mwezi wa 11.
Kwa hiyo wamekiuka.
Imekiukwa wazi na sisi kama watu wa mpira wa Ubungo asilani abadani hatukubali mpaka kieleweke.
Kwanza kwa majina naitwa Emilian Kayoka. Ni mjumbe wa kamati tendaji chama cha soka wilaya ya Ubungo UFA. Lakini pia kwenye kikao cha leo nilikuwa kama kaimu mwenyekiti au mwenyekiti wa kikao. Na hiyo kwa sababu gani? Kwamba mwenyekiti wetu au makamu wa pili hakuwepo. Kwa hiyo kuhusu hiyo agenda ambayo ulisema, ile agenda ndio ilikuwa ya uchaguzi. Na kama mnafahamu uchaguzi ni kitu kikubwa sana. Uchaguzi huu ulivuta hisia za watu wengi sana kwa sababu waliogombea watu wengi. Na tulifafanua vile kwa sababu kulikuwa na malalamiko mengi kwamba kulikuwa na haki haijatendeka, watu wanaishi Ubungo lakini wamekatwa, wale ambao hawaishi Ubungo wamebaki. Sasa mimi siwezi kuingia huko kwa sababu hiyo ni wagombea na wenyewe kwa wenyewe. Lakini yote kwa yote kwamba tumepata maelekezo kama kamati tendaji kwamba uchaguzi, agenda ya uchaguzi haipo leo, kwa maana rasmi kabisa kwamba hatujafanya uchaguzi. Yaani tuliokuwa naye ni makamu mwenyekiti wa pili ambaye ana kaimu mwenyekiti na sisi tuliobaki ni wajumbe wa kamati tendaji. Maelekezo yametoka ndani ya miezi mitatu kutangaza uchaguzi. Bahati mbaya hatuna kamati ya uchaguzi. DRFA walituambia haina sifa. Kwa hiyo tutakwenda kukaa kikao cha kamati tendaji, tutaunda kamati ya uchaguzi, lakini tutaunda kamati yetu ya rufaa ili masuala yote yashughulikiwe ndani ya wilaya yetu kama walivyosema wajumbe. Na naamini itakuwa hivyo, kwani hata 2021 mambo yote yaliishia hapa. Hatujawahi kwenda sisi DRFA. Na tutakuwa smart kwenye hilo ili tusiingie kwenye mtego wa vilabu. Hawa vilabu wakali sana, tusipoangalia wanaweza kutuondoa. Leo tumenusurika hapa, walikuwa na hasira sana. Yes.
Hayo maelekezo mmeyatoa wapi?
Maelekezo tumepata hapa kutoka kwa mkutano mkuu. Ndio wametuelekeza kwamba tukae miezi mitatu tukamilishe hilo zoezi. Lakini kumbukeni pia tuna waraka wa mabadiliko ya katiba. Na mabadiliko ya katiba yanaanzia kwamba vilabu wanachama kupata huo waraka na kuupitia na kupendekeza. Itaendana na mazingira yetu.
Kwa hiyo nadhani tunaweza kutumia huo muda pia kujaza hiyo nafasi. Katiba yetu iko wazi, inaeleza kwamba panapofanyika mkutano mkuu ndio kunaweza kufanikisha nayo mambo mengine. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kamati tendaji ni watu sikivu, tutafanya hivyo.
Na ule uchaguzi wa tarehe 4 haujatambulika kwa lolote, yani hatima yake ni ipi kwa wale ambao walichaguliwa kwenye nafasi ambazo zilikuwa zinazungumzwa?
Binafsi yangu mimi sikuwa na taarifa ya uchaguzi, ila nilichokuwa nafahamu kwamba kamati yetu ya uchaguzi DRFA ilipitisha majina ya watu na ikatoa muda wa watu kufanya kampeni. Na mimi mwenyewe niliambiwa na baadhi ya watu, siwezi kutajia hapa, walishiriki kwenye hiko kikao, walisema ni cha kampeni, sio uchaguzi, kwamba wagombea walikuwa wanaomba kula. Hiyo taarifa na kwamba na hao watu wapo. Kwa hiyo waliokuwepo kule ni wagombea wa nafasi hizo. Walikuwa wanagombea hiyo nafasi. Kwa hiyo ili ugombee lazima ufanye kampeni katika kuelekea nini mkutano wa leo. Na bahati mbaya leo mnaona kamati ya uchaguzi haijafika. Na sasa hivi tutakaa kujua kwa nini kilichokwamisha. Maybe labda mvua. Unajua hali ya hewa Dar es Salaam na kutoka Ilala mpaka hapa, inawezekana labda mvua, tutapata taarifa. Lakini kilichofanyika tarehe 4 ni kuhakikishia ndugu mwandishi wa habari, ni kikao cha kampeni. Kwa mimi ninavyofikiri, kwa sababu ili uweze kufanya uchaguzi lazima uite mkutano mkuu. Na mkutano mkuu lazima ufanye kwenye ukumbi. Lazima ulipe kibali cha halmashauri cha kusanyiko ambayo ni shilingi 50,000. Kibali ambacho kilicholipwa ni Lombo Green View, na hata nikitaka kuonyesha ipo pale Landmark hapajalipiwa, lakini hata ukumbi ulilipiwa na pesa ya uchaguzi huo huo na kamati ya uchaguzi ya DRFA. Unaweza kuuliza ukasikia. Kwa kule nadhani mambo ya kampeni tu. Lakini pia niwaambieni ndugu waandishi wa habari, matukio kama yale yakitokea muwe mnatuhoji sisi. Huwezi kufanya kikao chochote katika mazingira ambayo yani hayaakisi katiba. Na kama kweli ulikuwa uchaguzi, umeona leo mkutano mkuu hapo, vilabu vyote 22 vimefika. Vyote vimefika. Na kama vingeamua kuchagua, kama ilikuwa ni kuchagua, vingeamua ndio au hapana. Sisi wakati mimi ni kiongozi KIFA, kama mjumbe katika KIFA, tuliwahi kwenda kwenye uchaguzi. Mweka hazina walikuwa wamtaki. Katika kula zaidi ya 300 alipata kula 3 tu za ndio, zilizobaki zote zilikuwa hapana. Kwa hiyo kuogopa mkutano mkuu sio sawa. Na toa wito kwa viongozi wengi waheshimu sana wajumbe wa mkutano mkuu. Hiyo ndio silaha kubwa sana. Na sisi kama UFA tunaheshimu hilo. Huu mkutano wa leo umeitishwa na kamati tendaji chini ya makamu mwenyekiti Hashim Sozigwa. Naomba muelewe hilo. Huu mkutano umeitishwa na mwenyekiti Hashim Sozigwa, na kikao kilichoitisha ni cha tarehe 3, na yeye alisaini na ndio alofungua na kufunga kikao. Kwa hiyo ni mkutano wa lali kabisa bila shaka.